Kwanza leo na mimi rafiki basi yani hii. Nakukataa. Wewe mwanangu Mluguru. Vipi ulimpe?
Yaani mwanangu Dunduka nikwambie ukweli. Yaani mimi mweza kwa barua nimeipeleka yani moja kwa moja, yani kule Morogoro tunasema ile ile, yani nimeifikisha pale na kaishika mkononi kabisa.
Sasa una uhakika kwamba atakuja?
Yaani mwanangu nikwambie mwanangu Dunduka, yani kama kweli alivyoishika pale ameisoma, mimi na uhakika lazima aje kwa sababu kitu tulichokiandika mle ni kitu kikubwa.
Umemwambia kama nimeandika mimi? Maana mimi nakujua wewe. Unaweza ukasema mimi ndio nimeandika andika.
Mwe. Yaani mwanangu hiyo usiwe na wasiwasi kabisa. Yaani usiwe na mashaka. Mimi nimemwambia kidume huyo kaandika. Mwanangu mwenyewe Dunduka jitu la miraba sita limeandika kabisa kwa mkono wake. Haki ya Mungu tena.
Obìnrin.
Mwe.
Yaani sasa hivi mwanangu umecheza kama vile. Yaani ile nge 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 humu tu. Sasa lakini na mde unaenda inde. Alafu simuni.
Anaweza kaja sasa hivi maana sio atakuja.
Let's continue.
Chai. Tumetoka kukutaja sasa hivi yani. Tulikuwa tunadhani hautaweza kuja.
Sasa natumaini salamu zangu umezipata.
Hivyo wewe Dunduka, nani asiyekufahamu?
Jesus!
Nani asiyekufahamu? Umezaliwa hapa, umekulia hapa na utazeekea hapa.
Too much.
At least ungekuwa hata umeenda huko mjini afu ukarudi, ningesema labda umejua kusoma. Una hakika hii barua umeandika wewe?
Ndio nimeandika mimi.
Yaani nakwambia shemeji hiyo kaandika mwanangu Dunduka, yani kaandika mwenyewe kwa mkono wake. Au sio mwanangu Dunduka?
Msomea.
God have mercy upon me.
Beri.
Yaani kusema ukweli hapo bwana shemeji, ngoja mimi niwe tu mkweli. Yaani kusema ukweli, yani hayo maneno kaongea mwanangu Dunduka, lakini nimeandika mimi mwanae.
Ni kweli. Si unikubalie tu na wewe.
Sasa sikia. Ujumbe mimi sijauelewa.
Lakini umenielewa mimi.
Na wewe pia Dunduka sijakuelewa. Lakini mwandiko mimi nimeuelewa. Si umeandika wewe?
This man.
Nimeelewa mwandiko.
Oya Mluguru.
You get it?
Huyo dem tuachane naye tuondoke. Huyo dem ana gonolizi.
Yaani wewe mwanangu ushaanza unafiki wako, unaniletea mimi unafiki ili nisimpate huyu. Sasa nakwambia huyu kashaupenda mwandiko, sasa naenda kumfundisha kuandika imla huko magetoni babu.
Look at my face.
Wewe mwanangu ni mjiu. Demu mwenyewe mwanangu yapo na magonjwa sugu yale ya kiswinini na kisungule. Sema mwanangu mimi nitampakia mkongo hata kwa bebu nitamwendea. Kwinde. Kwanza leo na mimi rafiki basi yani. Nakukataa.